Mradi wetu unaitwa nafasi ya dawati la jinsia katika kutekeleza sheria zinazomlinda mtoto na mwanamke. Mradi wetu utafanyika kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia Januari, na huo mradi, njia zitakazotumika katika mradi kwamba tutafanya kufanya reinvestigation ya kesi za ukatili ambazo zimestaki. Kuna kesi nyingi ambazo zilikosa ushahidi, aidha shahidi muhimu alitani hostile au wazazi walikosa kutoa ushirikiano. Kwa hiyo tuna mtuhumiwa kukimbia, kutoroka. Kwa hiyo tuna kesi 16 plus na kuendelea ambazo tutazifanyia reinvestigation kuona kama tutaweza kupata matokeo chanya. Alafu kuna njia nyingine ambayo tutafanya, tutatumia intelligence police officers katika kupata taarifa kwenye reinvestigation. Maana hawa wengi wanakuwa undercover ambao huwa wanajichanganya sehemu mbalimbali kutokana na professional yao. Kwa hiyo tutawatumia katika kupata hizi taarifa za kufanikisha reinvestigation. Alafu shughuli nyingine ambayo itafanyika, tutafanya kikao na wadau wanaopinga ukatili wa kijinsia. Tutafanya kikao, hicho kikao kitakuwa pia kina malengo. Tunataka tufahamu kwamba mdau anatekeleza mradi wake Iselamagazi, lakini kuna vifungu vya sheria havifahamu. Unajikuta anafanya mradi wake lakini kuna sehemu anakwama, anavyokwama inakuwa ni changamoto, yani anashindwa aendeleeje, inaishia kwamba dada polisi ndo kanikwamisha, lakini kumbe unakuta sheria haitaki hivyo.
Mradi wetu unaitwa kupinga ukatili, vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, ambao una lengo la kujenga uelewa kwa makundi yote katika jamii ili yaweze kushiriki kikamilifu katika juhudi za kupunguza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Na tumepewa ruzuku ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 13,920,000. Na eneo la mradi sisi tulikuwa tumependekeza katika kata moja ya Mwalukwa, lakini baadaye tukashauriwa kwamba tufike katika maeneo yote ya halmashauri ya Shinyanga DC. Kwa hiyo ushauri huo tumeupokea kwa sababu tunaweza tukafanya hivyo. Na mradi wetu, shughuli kubwa ambayo tutakwenda kuifanya, wanasema ku create community awareness ama kujenga uelewa kwa jamii kuhusu namna ya kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto.
Kwa majina naitwa Estomin Henry, natoka ofisi ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga kwa nafasi ya mratibu. Ofisi ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga imepata mradi kutoka WFT. Mradi wetu unaitwa nafasi ya vyombo vya habari katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tumepata ruzuku ya shilingi milioni 13,700,000. Mradi wetu tutautekeleza katika kata 15 za halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, ikiwepo kata ya Tinde, Mwamala, Ilola, Pandakichiza, Masengwa, Salawe, Didia, Mwakitolyo, ya Bukande, ya Midati, Iselamagazi, Puni, Nyida, Usule na Nyamalogo. Mradi huu utawafikia wananchi 460 ambapo wanawake 210, wanaume 250. Shughuli zetu katika mradi huu ziko shughuli kuu tatu. Shughuli ya kwanza ni kutambulisha timu ya ukatili ya waandishi wa habari. Tuna waandishi 15, waandishi 15 watakaoandika habari za ukatili katika hizo kata 15. Naomba wasimame muweze kuwatambua hao waandishi 15 ndio ambatana nao. Kwa hiyo watendaji wa kata hawa watu mtakuwa mwafahamu, na baadaye watakuwa na subtopic, watawapa zile topic ambazo mkajiandae katika maeneo yenu na timu zenu kule, watakapopita mwape ushirikiano ili waweze kuandika. Shughuli ya pili, tutakuwa na mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wa habari. Mafunzo ya siku ya kwanza itakuwa ni mafunzo yanahusu ufeminia, ile kuwafanya waandishi wa habari kutumia kalamu zao kuwa wanaandika harakati za kimapinduzi dhidi ya wanawake. Lakini mafunzo ya siku ya pili pia yatakuwa ni mafunzo ambayo yatalenga zaidi kutathmini ule mradi wa awamu ya kwanza ambao tuliufanya mwaka jana. Lakini pia watapitia ripoti mbalimbali za ukatili zilizotolewa na Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa hiyo watazipitia ripoti, ndio itakuwa siku ya pili katika mafunzo kama hayo. Shughuli kuu ya tatu itakayofanyika kutakuwa ni uzalishaji wa habari. Uzalishaji wa habari umegawanyika katika makundi mawili. Kuna radio jamii, tutakuwa tuna vipindi 12. Katika vipindi 12 tutaendesha vipindi viwili kila wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. Vipindi 12. Sasa kila kata ina mada yake. Mfano, kata ya Didia, waandishi wa habari wataangalia mazingira, wataangazia eneo la kilimo na mifugo, wataangalia wanawake na watoto katika elimu la mifugo hali ikoje.
Ilola wataangalia vyombo vya dola. Wakiwa Puni wataangalia mila na desturi. Manyamalogo wataangalia masuala ya afya. Nyida wataangalia fedha na uchumi. Mwakitoli wataangalia hali ya miundombinu jinsi inavyoathiri wanawake na watoto. Lakini pia Iselamagazi wataangalia masuala ya ardhi, wanawake wamekaje katika masuala ya ardhi.
Katika mradi wetu tuna shughuli 7. Shughuli ya kwanza ya mradi wetu kutakuwa na mafunzo ya walimu 15 ambao watapewa mafunzo juu ya afya ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi na haki na stadi za maisha. Lakini kazi nyingine tutafundisha walimu 15 kwenye masuala ya ushauri na saha pamoja na child case management. Lakini shughuli ya tatu itakuwa ni kuunda au kuboresha klabu ambazo zipo tayari, ambazo tutakuwa na klabu 5, kwa maana yake kila shule ni klabu moja. Na mradi wetu tunakwenda kutekeleza katika thematic area ya MTAKUWWA namba 7 ambayo inasema Safe Schools and Life Skills. Lengo la mradi ni kuboresha maisha ya watoto shuleni ili waweze kuishi maisha wezeshwa.
Mradi wetu nao umeenda katika zile afua 8 za MTAKUWWA, ambapo sisi tumeenda kwenye sehemu ya makuzi na malezi bora ya mtoto. Kwa hiyo katika mradi wetu tunalenga tu kuijengea jamii uelewa na kujenga uaminifu hasa kwenye masuala ya stadi za malezi, makuzi ya mtoto katika level zote za jamii, familia na jamii kwa ujumla, ili tu tuweze kupunguza hizi athari za vitendo vya ukatili vya watoto pamoja na kumitigate zile athari. Mradi wetu unaenda katika kata mbili ambazo ni Mida na Puni na vijiji vyake vyote kwenye hizo kata mbili. Lengo kubwa la mradi wetu ni kuongeza stadi bora za malezi pamoja na mahusiano kwa watoto ili kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake katika kata hizo mbili za mradi.
Agape tunaenda kusema tunataka kutekeleza mradi unaosema mtoto wa kike shule. Tunajua tukiwekeza kwa mtoto wa kike basi tumesaidia watu watano kwa wakati mmoja ambao maisha yao yameenda vizuri. Kwa hiyo naomba niseme tuko vile na kule tunataka tukajihusishe zaidi na masuala ya mapambano dhidi ya ndoa za utotoni. Ninafikiri swala hili kama Agape ni vinara, na bahati nzuri mimi ni champion wa Tanzania katika masuala ya ndoa na mimba za utotoni. Kwa hiyo nafikiri tutaenda kuyaendeleza vizuri na tutayafanya vizuri sana. Tunatamani sana kumwona mtoto wa kike anaendelea kusimama, hasa kipekee katika masuala ya elimu. Si kuozeshwa. Swala la elimu si kuozeshwa. Tunapowekeza kwa utajiri wa elimu tumewekeza pakubwa kuliko ng'ombe. Kwa kipindi cha sasa ambapo mvua hazipo, matajiri ng'ombe wote wameanza kuwa na mashaka kwamba ng'ombe zetu watakuwaje, wataweza wakafa kwa ajili ya njaa, wakafa kwa ajili ya sotoka. Lakini kama umewekeza kwenye elimu, hata kama njaa ipo, mtu akinywa hata uji au akinywa hata maji ana uwezo wa kuishi siku 7. Kwa hiyo tuna imani kwamba kazi yetu hiyo itakuwa ni nzuri katika hali ya kwenda kuweka haya mambo ya kuzuia uozeshaji wa watoto katika umri mdogo.
Wadau wote ambao wamefanya mawasilisho yao hapa tumekiona. Watendaji wa kata, wa maafisa elimu kata, maafisa maendeleo ya jamii katika kata husika ambazo hawa watu wanaenda, wote wako hapa, kwa sababu tunaamini mratibu mkubwa na msimamizi mkuu wa shughuli hizi ni serikali, na serikali ina mkono mrefu, imefika mpaka ngazi ya vijiji. Kwa hiyo hawa watakapofika kule, ninyi ni sehemu ya usimamizi wa kile kinachofanyika, na sio usimamizi tu, bali ni katika pia utekelezaji, kwa maana kwamba mnashirikiana na hawa waliopata hizi funds kuja kwenye maeneo yenu, lakini pia na kutoa ripoti, kwa maana kupata feedback. Sisi tunapata mrejesho zaidi kutoka kwa wale wenye mamlaka, wasimamizi ndio wanaotuambia zaidi na ndio wenye mandate ya kusema kwamba mambo yameendaje, kipi kimeendaje. Tukipata recommendation zenu inatusaidia sana kwa ajili ya kuboresha kwa awamu ijayo, kwa sababu lengo kubwa tunataka kumhudumia mwanamke na mtoto ambao hawa ni wananchi wa Tanzania, lakini ni binadamu ambao wana haki zao, wanastahili kuishi na kufurahia mema ya nchi hii, huku wakitumia ujuzi wao na uwezo wao wote kwa ajili ya kunufaisha Taifa hili ikiwemo wao wenyewe pia. Kwa hiyo niwashukuru sana halmashauri kwa sapoti ambayo mmekuwa daima mnaendelea kutupatia halmashauri kuanzia mkoa, ngazi ya vijiji, kata mpaka makao makuu ya halmashauri.